Nimekuja kuiondoa hiyo laana leo. Nani ametamka mauti kwako? Tangu ameanza kukutamkia mauti, haijawahi kukupata. Tangu alipokutamkia anguko, haujawahi kuanguka. Tangu alipokutamkia aibu, haijawahi kuaibika. Ngeukie jirani yako mwambie haleluya. Mwambie tena haleluya. Kuna mtu kama hayupo ibadani hapa. Hebu geukia mtu mwambie haleluya. Wenye amani waseme amen. Wenye amani waseme amen. Limeinuliwa jina la Bwana pekee mahali hapa, na litabaki kuinuliwa hilo jina. Jina pekee lipitalo majina yote. Kwa jina hilo sisi tumeinuliwa sana. Kwa jina hilo tuna nguvu sana. Kwa jina hilo tuna amani sana. Kwa jina hilo tumeinuka sana. Kwa jina hilo tumetiwa nguvu sana. Kwa jina hilo tumebadilishwa. Waliposema sisi tutakuwa maskini, kwa jina hilo tumetajirishwa. Waliposema sisi tutakuwa wa kawaida, kwa jina hilo tumepewa kutokuwa wa kawaida. Waliposema sisi tutakuwa ni wagonjwa, kwa jina hilo tumepona. Waliposema sisi tutakuwa ni wadhaifu, kwa jina hilo tumekuwa na nguvu. Oh, anayeamini hilo jina anaweza piga kelele kwa Bwana akasema ya. Bado kuna mtu anashangaa. Mpendwa, mahali ulipoingia, ibada zetu ziko hivi. Kama umezoea wewe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hata sisi watu tunaisema ila kwa nguvu. Hata sisi watu tunaisema, tunaamini hivyo, lakini hatuisemagi kwa unyenyekevu, maana unyenyekevu wako uko mdomoni tu, lakini moyoni wewe umechangamka. Sasa bora uchangamke kote. Geukia mtu mmoja mwambie changamka kote. Geukia tena mwambie changamka kote. Mwambie tena changamka kote. Siku ya leo kuna jambo kubwa linakwenda kutokea, lakini ni kwa mwenye imani. Kama una imani sema mimi niko hapa. Neno hili ni la kwangu. Maombi haya ni ya kwangu. Unabii huu ni wa kwangu. Hey! Kama ni wewe sema ya. Sema ya. Sema ya. Let me tell you that imani ni kuchanganyikiwa. Huwezi ukasema wewe una imani na ukabaki kuwa mtu wa kawaida. Mara zote watu wenye imani huamini watafaulu kabla ya kufanya mtihani. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Mwenye imani anaamini atakula na hana hela ya kula. Mwenye imani anaamini atavaa na hana hela ya kuvaa. Mwenye imani anaamini atalipa kodi na hana hela ya kulipa kodi. Huko ni kuchanganyikiwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho huko ndiko kuwa na uhakika. Kwenye ulimwengu wa roho huko ndiko kuamini. Kwenye ulimwengu wa roho huko ndiko kujua. Mwenye imani mmoja jioni ya mchana leo aseme ya. Mwenye imani hana tofauti na kichaa. Sema kichaa. Imani ni kuchanganyikiwa. Wakati wengine wanasubiri mtaji utokee ili waanze biashara, mwenye imani anaiona biashara kabla ya kukutana na mtaji. Yeah! In Jesus' name. Ah! Imani ni kuona umevaa shela na wakati hujapata mchumba. Imani ni kujiona umevaa suti na wakati hujapata mchumba. Mwenye imani huzivaa suti kwenye ulimwengu wa roho na huzivaa shela kwenye ulimwengu wa roho, alafu akamwambia Bwana, kama nilivyoona kwenye imani yangu ndivyo itakavyotokea. Mwenye Una imani wewe? Hakuna wawili tu wenye imani hapa. Una imani wewe? Una imani? Imani hubadilisha matokeo. Imani hubadilisha maisha. Ukiona watu wamevuka viwango, manake wanaamini. Imani ya Yesu ndiyo iliyotufanya sisi tuwepo hapa leo. Imani ya Bartimayo ndiyo iliyomfanya aone. Imani ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 ndiyo iliyofanya damu itoke. Imani ya wale watu waliombeba ndugu yao kwenye godoro ndiyo iliyomnyanyua yule kijana. Imani ni kuchanganyikiwa. Hebu mtu mmoja changanyikiwa kidogo, sio? Imani, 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 imani ni kuwa na uhakika. Yaani nyumbani kwangu nimeacha hakuna chakula, lakini ninaamini nitakula. Kitatoka wapi sijui, kitaletwa na nani sijui. Imani ya Yesu ilikuwa ni kusababisha wale wanawake 5,000, wanaume 5,000 na wanawake tusiowajua kwenye lile andiko kula samaki wawili na mikate mitano. Kumbe kuna mtu leo akiupdate imani mpaka anakufa, hatazikwa kama ombaomba, atazikwa kama tajiri mmoja. Kuna watu unaenda kwenye misiba yao mpaka unasikia kuumia. Kuanzia risala yake ni fupi. Ni mtu ambaye hakutembea na nini? Na imani. Mtu msiba anazikwa leo na matanga yanaahirishwa hapo hapo. Si kwa sababu watu hawataki matanga, hamna chakula. Yaani ndugu wanatawanyika wote mpaka watoto wako. Tena tangazo linaishia makaburini. Msiba umeishia hapa jamani, tukitoka hapa kila mtu tu anaruhusiwa kuendelea na shughuli zake. Una imani? Mwenye imani ni kama Yesu. Hata kwenye kaburi bado walinzi walibaki kumlinda. Likawekwa na jiwe, na siku ya tatu bado watu walikuwepo kwenda kumpaka mafuta. Kataa kuwa na roho ya kutokuamini. Imagine mtu na imani unapelekwa makaburini na kirikuu. Na hiyo nimefuta kiolioli. Hiyo nayo nimefuta kigari kibeba mizigo. Alafu kuna mwenzio anapitishwa kwenye gari la vioo. Watu wameandika maua, yani huwa limeandikwa bibi, babu, waifu. Wewe maua tunaokota mtaani. Una imani? Hebu geukia mwenzako, pata hasira, sema sitakuwa hivyo kwa jina la Yesu.